Ladies and gentlemen, karibuni sana. Hii ni Michael Business Hub. Leo nimeandalia podcast inayohusiana na marketing and branding. Watu wanachanganya sana kati ya marketing na kati ya branding. Lakini vile vile mtu umekuwa ukisikia marketing, marketing, marketing. Mara unasikia vijana wa marketing, marketing ni nini? Especially unasikia tu kwenye biashara, marketing ni kitu gani? So leo nataka nifafanue kwa ukubwa kwamba mtu akikwambia hii ni marketing, tunafanya marketing, hakikisha biashara yako haiwezi kwenda bila kufanya marketing, anamaanisha kitu gani? Ili ujue marketing inamaanisha kitu gani, then you have to listen to this podcast kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa marketing ni nini. My name is Michael from Michael Business Hub. Subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia follow account zetu zote za social media ili uweze kuwa wa kwanza kupata podcast zote na content zote zote zinazohusiana na biashara, makampuni na namna yote ya kufanya biashara. Let's go. So, marketing ni nini? Marketing ni mjumuisho kwa ujumla. Marketing ni mjumuisho kuanzia kuandaa product au kuandaa bidhaa au huduma unataka kuitoa. Jambo la kwanza hiyo. Kisha kuiwasilisha kwa watu hiyo huduma unayotaka kuitoa, tunawaita consumers, kuiwasilisha kwa watumiaji sahihi wa bidhaa au huduma unayoitoa. Kuicommunicate kwa consumers maana yake kuweza kuambia consumer juu ya huduma unayoitoa wapate kuelewa. Hapa tunazungumzia kuelewa. Kisha kuweza kuwasambazia watumiaji wa product au service unayoitoa, kuweza kuhakikisha inawafikia popote walipo watumiaji wako, njia zote zinazohusiana na namna gani ya kuweza watumiaji wako kufikiwa huduma unayoitoa. Mwisho, kukamilisha neno marketing ni kuweza kubadilisha ujuzi au product unayoitoa kuwa pesa au thamani. Kwa hiyo ukizungumzia marketing, marketing ni mchakato. Marketing sio kitu kimoja. Marketing sio kaengo kamoja kwenye mlolongo mzima. Marketing ni mchakato mzima, kuanzia kuandaa product, kuiwasilisha kwa consumers, kuhakikisha inawafikia consumers na kuweza kuhakikisha unabadilisha service au huduma unayotoa kuwa thamani. Kwa thamani inaweza kuwa pesa au jambo lolote la thamani. Hiyo ndio inaitwa marketing. So usije ukasikia mtu anakwambia nafanya marketing, anakwambia tu engo moja labda, niko ninafanya marketing, ninaongea na simu. Hiyo ni nusu. Marketing ni process nzima. Kwa hivyo sasa, kwa definition hii au kwa maana hii ya marketing, kama kuna engo moja haitotimia, basi unakuwa biashara yako haijakamilika kwenye engo ya marketing. Kwa hiyo it means biashara yako inakuwa ina shida kwenye marketing. Kama kwenye hii definition niliyoisema au maana niliyoitoa, kuna engo ambayo ina miss kwenye biashara yako, biashara yako ina changamoto au tunasema ina ugonjwa wa kutokuwa na marketing ya kutosha au marketing sahihi kwenye biashara yako. Sasa basi, tukienda kwenye stages za marketing. So nimeelezea maana ya marketing kwa ujumla. Sasa kuna stages za marketing ambazo hivi ndio vitu vya msingi unavyosema sasa hizi stages zote za marketing nimeziweza kuzitimiliza. Hapa tunasema umefanya marketing sahihi kwenye biashara yako. Kwenye marketing, hatua ya kwanza ni utengenezaji wa service au huduma, tunaita create product or service. So ukitaka biashara yako iwe kamili kwenye masuala ya marketing, kwamba biashara yako unaimarket vizuri, jambo la kwanza ni kuangalia service au huduma unayoitoa. Na unapoandaa kwenye huduma unayoitoa, jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe nalo kichwani ni consumer wa huduma unayoitengeneza au mtumiaji wa huduma ambayo unaitoa, iwe huduma au product, ili uweze kuzingatia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, mazingira halisi ya mtumiaji unayemtengenezea. Uweze ukawa unataka kutengeneza huduma au product ya watu ambao unajua mazingira yao kabisa yaruhusu. Kwa mfano, watu wanaokaa kwenye mazingira ambayo yana maji muda mwingi au matope au mazingira ya baridi, mazingira ya kuna snow inashuka. Uweze kutengeneza viatu ambavyo vinakuwa ni open shoes. Kama ni open shoes utakayotaka kuitengeneza, lazima iendane na mazingira ambayo unataka kwenda kuuza. Kama ni Iwe ni kwa wadada, iwe ni kwa wakaka, lazima utengeneze product ambayo inaendana. Ni kweli unataka kuwatengenezea wakaka, je, inaendana na mazingira yao? Unataka kuuza Afrika, unataka kuuza Europe, unataka kuuza Asia, inabidi uangalie mazingira gani ambayo unaenda kuwatengenezea. Your ideal client, your ideal customer lazima uwe naye kichwani, ujue mimi namtaka fulani, alafu fulani yupo kwenye mazingira gani. Kwa hiyo hii product ninayoitoa itakuwa helpful kwake kwa mazingira yote, lazima itumie. Hapo ndo tutaweza kutengeneza the best product. Lakini kingine lazima uangalie na design, design gani naitengeneza juu ya huyu ideal customer, design gani naitengeneza kwa juu ya huyu ideal customer kutokana na mazingira yake. Je, design yake itaendana naye pamoja na pricing. Uwezo ukatengeneza, unataka kuuza, soko lako ni Afrika, soko lako ni Afrika, unataka kuuza vitu ambavyo vinaanzia billions of money. Ni kazi billions of money in T shillings. Soko lako litakuwa dogo. Do you understand? Kwa hiyo inabidi uangalie mimi soko langu ni wapi? Soko langu ni wapi? Ni mkoa upi na walengo wangu ni watu gani? Kwa hiyo price gani ambayo itakuwa ina fit in, wataweza kufanyaje kupata hii product au service inayoitoa. Kwa hiyo pricing ni moja, price ya product ni moja inayokupelekea kabla hujafanya product lazima uangalie pricing inayotengeneza ni ipi. Nataka kutengeneza vinywaji vya watoto. Watoto pricing yao itakuwa ni ipi? Nataka kutengeneza vinywaji vya vijana au watu ambao wana uchumi wa chini, uchumi wa kati, uchumi wa juu. Au nataka kutengeneza product kwa kuwalenga watu gani? Kama unataka kuwalenga watu wa uchumi wa juu, tengeneza kitu ambacho unajua usahihi kitakuwa ni cha watu cha uchumi wa juu. Hata idadi ya wateja wako itakuwa ni numbered, traffic ya wateja wako pia itakuwa ni numbered. Tunaita high ticket clients au high ticket customers, inakuwa ni wachache lakini inakuwa ni juu. Hiyo ni moja. So ili uweze kuwa successful kwenye biashara yako, lazima jambo la kwanza kabla unavyotaka kufanya marketing, la kwanza ni kuangalia product. Na product lazima uangalie the ideal client au customer. Na the ideal client lazima ujue mazingira yake. Mazingira yake lazima ujue design zitakazoenda kumshum pamoja na price gani ambayo nitaiweka ambayo itakuwa rafiki kwa ideal client ambaye namtafuta, kwa huyo client wako au mteja unayetaka kumuuzia product yako au service yako. Stage ya pili ni communicating the value of product or service. Hapa watu wengi hii ndo huwa wanahisi hii ndo marketing yote, kwa sababu kwenye communicate the value of service or product ni kuweza kuwasilisha thamani ya huduma unaoitoa au service unaitoa. Kwa hiyo hapa ndipo unaweza unasimama kidete kuitangaza, kuwatangazia watu product yako ni ipi, the value ambazo watu watakuwa nazo wakitumia product yako. Kwa hiyo hapa ndo watu wengi wanafikiri sasa hapa ndo marketing mwisho. No. Hii ni part ya marketing na ni very essential part, ni part ya muhimu sana kwenye marketing, lakini sio kwamba hiyo ndo part pekee ya marketing. Hiyo ni sehemu muhimu. Hapa ndo wakati ambapo sasa matangazo, social media, matangazo yanaanzia, iwe kwa njia ya social media, iwe kwa njia ya kufanya campaign, kufanya campaign ads, kufanya matangazo yale ya kulipia kwenye social media, place mbalimbali za matangazo, pamoja na content creation. Sasa wewe unaweza kuwa ni mtu tu fundi wa kutengeneza content creation, unafanya content kwa ajili ya kupromote biashara yako na ukahisi hapo ndo umemaliza kufanya marketing. Hapana, hiyo ni stage ya pili tu kwenye kukamilisha mzunguko mzima wa marketing. Marketing ni mzunguko. Mzunguko wa kwanza ni kuandaa product. Mzunguko wa pili ni kuweza kuwasilisha au kucommunicate the values, thamani ambayo inaweza kuja kuletwa kwa mtu ambaye atatumia huduma au bidhaa yako. Kwa hiyo hapa ndo kutakuwa kuna website, kuna content creation, kuna campaign ads, kuna matangazo kwenye engo tofauti tofauti. So kama pia biashara yako haina hii kitu, haina hautengenezi content, hauna matangazo unaofanya, hamna mtu anayejua thamani ya product unayoifanya. Kuandaa tu product peke yake haitoshi. Kuwa na the best product in the market haitoshi. You have to communicate the values ambazo mtu atazipata pale atakapoanza kutumia product yako unaotumia. So kuwa na content peke yake pia haitoshi.
Kuwa na content peke yake pia haitoshi, inabidi uwe na product ambayo inaendana na ideal client. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana, ni hatua. Product kwanza, communicate the value second. Hatua ya tatu ni distribution ya huduma au service unayoitoa. Ili marketing process ikamilike kwenye biashara yako, lazima uhakikishe mteja anaweza kupata huduma unayoitoa. Huwezi tu ukaishia kila siku unatangaza na huduma hii au natoa huduma hii, umeiandaa, baadaye ukatoa thamani yake, hii ukiitumia ina value hii na thamani hii, itabadilisha hapa, itaongeza hiki, alafu hakuna logistics, hakuna miundombinu ya mteja kuweza kupata hiyo huduma unayoifanya. Lazima kwenye biashara yako uandae mipango ambayo itamwezesha kimiundombinu aidha kumfikia au kupata huduma na product mteja wako. Kwa hiyo hapo lazima utengeneze mazingira kama atafata, kama utapelekea, lakini unaangalia pia namna gani hapo itakuwa rahisi zaidi. Hapa lazima mteja awe kipaumbele kwenye namna gani anapata. Kwenye traditional ways zile za kizamani, unafungua duka unasubiri mteja aje, hiyo ni ya kizamani. Sasa hivi unaangalia namna gani mteja ataweza kupata. Kama wateja wako wengi ni watu wanaokaa maofisini, kwa it means utaweza kulocate eneo lako ambalo ni karibu na wao, ambapo wakitoka maofisini watapitia kabla hawajarudi nyumbani. Lakini kama unajua wateja wako wengi ni wa nyumbani, usilazimishe mpaka waje ofisini kwako. Make sure unatengeneza mazingira ambayo wao wataipata huduma wakiwa nyumbani. Lakini pia kama ni digital product, hakikisha watu wanaweza kuidownload, watu wanaweza kuipata kiurahisi zaidi kuliko kuanza kuleta mzunguko mrefu wa namna gani anaweza kupata hiyo product yako. So hii ni very very crucial element, namna gani mteja anapata hiyo huduma anayoipata, the distribution, the logistics. Na hatua ya mwisho nasema hii ndo the best, na hii ndo sababu ya mfanyabiashara kwenda sokoni na kuanza biashara au kufanya jambo lolote. Hatua ya mwisho inaitwa exchange of product or service with value, kwamba mabadilishano ya product unayoitoa au huduma unayotoa pamoja na thamani. Sasa hapa wewe mfanyabiashara utapata thamani. Thamani inaweza ikawa ni cash, pesa au kupata thamani kwa namna, kwa form nyingine, kwa sababu biashara zote sio zinahusisha pesa. Biashara nyingine inahusisha exchange of things, pia biashara nyingine inahusisha namna gani wewe mtu kupata position nyingine kwa ajili ya kwa kutrade kitu kingine. So namba hii ndo namba ya mwisho. Hapa ndo sehemu ya msingi sana. Mfanyabiashara anafanya biashara ili kupata pesa. Kama utashindwa kubadilisha ujuzi ulionao, huduma ulionayo, product ulionayo kuwa pesa, kuwa value, wewe kupata thamani, kupata pesa ya kitu unachokifanya, bado biashara yako haijakamilika. So how to do this? We do this in following way. Jambo la kwanza, kuhakikisha umeandaa ofa ambayo mteja hatoruka kwenye ofa yako. Yaani inatakiwa uandae ofa ambayo mteja akisikia ofa yako afurahie yeye kukupa pesa juu ya product ambayo au service unampa. Kwa hiyo unaandaa ofa ambayo mtu akisikia anasema wow, I think lazima nipate hii kitu. Ofa ni namna gani ambavyo umeipackage biashara yako na value husika itakayotolewa. Hiyo ndio inaitwa offer. Namna gani umesema utapata service 1 2 3 kwa exchange ya value kiasi fulani. Hiyo ndio offer. Kwa hiyo inabidi uangalie unaangaliaje offer kutokana na mteja wako ambaye umeshamfahamu. Unajua sasa huyu uwezo wake ni huu, au kwa thamani ya hiki kitu kinachotolewa vitu vyake ni hivi hivi. Kwa hiyo ume group mteja wa hali ya juu, mteja wa hali ya chini, mteja wa hali ya kati, wa chini, wa kati. Kwa hiyo watu wote wataweza kupata offer ambayo inaweza kuwa watakaoweza kuimudu kupata huduma ambayo wanatoa. So bila kuwa umetengeneza offer ya maana kwenye biashara yako, utashindwa kuconvert service na huduma unaopata au unaotoa na product ulionayo kuwa pesa. Hiyo number one. Number two, sales and pitching. You have to know how to pitch and how to sell. How to pitch and how to sell inamaanisha nini? Kwenye how to pitch maana yake namna gani ya kuweza kuenda kusisitiza kwenye tatizo na namna gani ya kuweza kumuonesha tatizo linaweza kuwa solved kupitia huduma ulionayo. Hiyo ndo how to pitch.
Unapiga pale pale ambapo kwenye tatizo na namna gani huduma yako, product yako itakuwa ni the best way ya yeye kuweza kutoka kwenye tatizo. Kwa hiyo hapa kuna mentor yangu mmoja alikuwa ananiambia kwamba hapa unaweza unafanya tatizo lililopo mbele yako kuwa kubwa sana, afu ikishakuwa kubwa sana, afu unampa solution, unamwambia way out hii hapa. So what you see, unaionyesha tatizo lake lilivyokuwa kubwa, afu unamuonyesha namna gani ya kuweza ku way out ni hii hapa. Kwa hiyo anakuwa hana namna zaidi ya kuchukua way out, how to pitch. Lakini pia how to sell, you have to be smart, lazima ujifunze namna gani ya kuweza nini cha kuongea na mteja kwa namna gani, kwenye obstacle gani uongee kitu gani, hii inaitwa sales. Kwenye obstacle gani uongee kitu gani, lazima uwe mastermind, namna gani ya kuweza kufanya vitu vyako, namna gani ya kuweza kupitch, namna gani ya kuweza kufanya vitu. So ukifanya namna vitu kama hivyo, inakupelekea kujua namna gani ya kuweza kusell, namna gani ya kuweza kupitch, kuandaa offers pamoja na kuandaa mambo ya discount. Huku mwishoni ndo pa msingi zaidi, kwa sababu mfanyabiashara uko pale kwa ajili ya kutengeneza pesa, hauko pale kwa ajili ya kuonekana unatoa huduma. So you have to make sure you know how to sell, how to pitch, how to create offers, na namna gani ya kuweza kutengeneza mazingira ya discount, namna gani ya kuweza kuwa combine all ideal client kwenye kitu unachotoa, huduma au service. So kitu cha kuweka kichwani kwenye hii podcast ni kwamba unapo miss hatua hata moja, tumejifunza element nne. Hatua ya kwanza ni creating of product, kuandaa product au huduma. Hatua ya pili ni kucommunicate the service values, kuweza kuwasilisha thamani ya huduma yako ni ipi. Ya kwanza ni kuandaa huduma au product. Ya pili ni kuweza kuwasilisha thamani, mtu akitumia product yako anafaidika na kitu gani. Cha tatu ni kuweza kuandaa delivering logistics, namna gani mteja anafikiwa na huduma anayopata, namna gani mteja ataona ni urahisi kuipata hiyo huduma. Cha nne ni namna exchange ya value, exchange of service and product with values, namna gani ya kuweza kuconvert service au product unaitoa kuwa pesa, kuwa kitu cha thamani kwako wewe mfanyabiashara. So hakikisha jambo hata moja, element hata moja kwenye hii chain ya marketing haimiss. Ukimiss engo moja, utaweza kushangaa, mbona matokeo sipati? Mbona mimi nafanya biashara kama wao? Mbona mimi nipo kama wao? Mbona mimi niko kama wao? Au kuna uchawi? Au Mungu amenisahau? No. Kuna engo moja ambayo haipo kwenye element nne. Make sure element zote nne zinakuwa zimekamilika kwenye biashara yako, ndipo utaweza kupata results ambazo ulikuwa unazitegemea kwenye biashara yako. Kitu cha mwisho ambacho unatakiwa ujue kwenye hii podcast yetu ya marketing ni kwamba marketing sio kutengeneza content peke yake, bali marketing ni element muhimu kwenye biashara ambayo inapaswa kufanya maamuzi ya biashara yako. Ukisahau marketing, kitu kinaitwa marketing kwenye biashara yako, ukakalia vitu vingine, sahau kupata matokeo unayotegemea kwenye biashara yako. Narudia, ukisahau kuzingatia kufanya marketing kwenye biashara yako, usitegemee kupata matokeo ambayo ulihisi yatatokea kwenye biashara yako. So angalia vitu vya msingi kwenye biashara yako, ila marketing ndo kila kitu kuhusu biashara. Thank you for watching. This is Michael Business Hub. Bonyeza kitufe cha subscribe kwenye channel yetu pamoja na kufollow page zetu zote za social media. This is Michael Business Hub and this is Michael. Thank you for watching.